أجيبوا داعي المولى أجيبوا، فإن الله خالقكم يجيب.
يجيب إذا دعوتم أو شكوتم، سميع يستجاب ويستجيب.
خلقتم قبل من طين وصرتم ملوك الأرض في الدنيا أجيبوا.
ومن لم يشكر المولى كطين وإنسان فمولاه المجيب.
خلقتم قبل من طين وصرتم ملوك الأرض في الدنيا أجيبوا.
ومن لم يشكر المولى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu watazamaji wetu popote mlipo duniani na kusalimieni, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuneemesha neema nyingi, na moja katika neema ni kuwa na afya njema na uhai, tukakutana tena katika wakati wetu huu wa tukumbushane dunia na dini. Tukumbushane dunia na dini. Leo hii insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, kama tulivyoahidi katika kile kipindi au anwani yetu tuliyoipa jina la TUJITATHIMINI KATIKA MAMBO SABA. TUJITATHIMINI KATIKA MAMBO SABA. Kipindi kilichopita ambacho kilikuwa ni namba moja, tulizungumzia tukakumbushana juu ya suala la kujitathmini juu ya imani. Lazima ujitathmini imani yako. Halafu ujitathmini juu ya swala tano. Ujitathmini juu ya swala tano zako. Una swali, unazijua, una swali ndani ya wakati. Lakini pia tukasema tujitathmini juu ya huu ubaya wa dhambi ya zinaa, ambayo leo jamii inaiona dhambi ya zinaa kama ni dhambi ndogo, wakati ni dhambi kubwa, dhambi inayoangamiza umma, dhambi inayoangamiza dunia, dhambi inayoharibu msingi mkubwa wa uchamungu wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii insha Allah katika namba 2, TUJITATHIMINI KATIKA MAMBO SABA. Wiki iliyopita tuliyazungumzia mambo matatu. Leo hii insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu katika hii TUJITATHIMINI KATIKA MAMBO SABA nambari 2, tutayazungumzia mambo makubwa mawili. Jambo la kujitathmini juu ya wazazi na jambo la kujitathmini juu ya mwanadamu kula riziki ya halali. Jambo la kujitathmini juu ya wazazi na jambo la kujitathmini juu ya mwanadamu kula riziki ya halali. Kujitathmini faida yake kwanza ni kuonyesha wewe mwanadamu unazo akili. Mwanadamu kamili atakiwa awe na akili. Hizo akili zimwambie kwamba hapa duniani wewe ni mgeni na wakati wowote wewe utaondoka, na ukiondoka huko unakoelekea ni katika nyumba ambayo matumizi utakayotumia ni kile ulichokichuma hapa duniani. Hiyo nyumba unayokwenda huko kuishi, matumizi ya utakachokitumia huko unakokwenda ni kile ulichokichuma hapa duniani. Mwanadamu mwenye akili timamu huwa anayatafakari hayo. Mwanadamu mwenye akili timamu alitafakari mchana kwamba usiku kutakuwa na giza. Mwanadamu akatafuta taa, akazifunga mchana, akaziweka hazina kazi, hazina umuhimu wowote. Alafu ilipofika usiku, mwanadamu anawasha ile taa, anaona ile taa aliiandaa mchana. Mwanadamu mwenye akili timamu atakasafiri kwenye ndege. Kule kwenye ndege kuna tatizo la hali ya hewa. Mwanadamu katafuta maoksijeni yake akayaweka hapa ili akipanda juu ya anga akatumie hewa hiyo. Mwanadamu huwa anahitaji choo. Choo hicho kipo kule kwenye ndege. Mwanadamu anahitaji chakula. Chakula hicho kipo kwenye ndege. Kile kitendo cha mwanadamu kwamba ataondoka ardhini, atapaa juu, na kule juu atahitaji huduma za kibinadamu, kisha mwanadamu huyo akaandaa hizo huduma kabla hajapaa. Mwanadamu huyo atashangaza sana pale ambapo anaishi duniani na anajua baada ya muda kuisha atahamia kwenye nyumba yake ya kaburi, mahala palipofinyu, padogo, penye giza, alafu eti hapo asiandae matumizi ya kwenda kutumia hapo. Kisha baada ya hapo atafufuliwa.
Akifufuliwa atakwenda katika uwanja wa hukumu, uwanja ambao ni mgumu sana, alafu eti asiandae ya kwenda kujibu kwenye mahakama hiyo. Kisha mwanadamu huyo anataka aepushwe na moto, anataka apewe pepo, kisha hayo ya pepo asiyafanye na yale ya kuepushwa na moto ambao hataki kuyafanya akayafanya. Mwanadamu akikosa fikra za aina hiyo, huyo amehamia kwenye daraja ya unyama, na unyama utakuwa ni zaidi ya unyama. Kwa ajili hiyo basi, faida ya hii tathmini, unaamka asubuhi. Faida ya hii tathmini, unashinda mchana, unafika jioni, unaanza kutafakari imani yako, unaanza kutafakari swala zako, unaanza kutafakari dhambi ya zinaa iliyokithiri. Wewe uko maeneo gani? Uko maeneo ya watendaji au maeneo ya waachaji? Na kama umeacha, unamtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa dhati, na kama hutendi, unaomba stara ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hakuna nguvu yoyote ya kuacha dhambi na wala hapana nguvu yoyote ya kufanya ibada isipokuwa upate msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa baada ya tathmini ya mambo matatu, leo tuingie mambo mawili. Kisha inshallah mada yetu kipindi cha mwisho tuyamalizie mambo mawili, ili tathmini ya mambo saba, kila mmoja akiamka asubuhi aiangalie, kila mmoja akishinda mchana aangalie, kila mmoja akilala usiku aangalie, kwa sababu umri hauna dhamana. Dhamana ya umri ukiisha, ujiuliza haya mambo saba kwako wewe uliyaweka vizuri? Jambo la nne katika tathmini yetu, jambo la nne katika tathmini ya mambo saba ni juu ya suala la wazazi wawili. Jambo la nne katika tathmini ya mambo saba ni juu ya suala la wazazi wawili. Wazazi wawili ni wale wazee ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua ili wewe utokane na wazee hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufanya hivyo kwa bahati mbaya, au haikutokea tu yenyewe baba yako awe fulani, mama yako awe fulani. Haikuwa bahati mbaya hata kidogo. Ulikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu na mpango wenye hikima. Wazazi hawa wawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaagiza, waqadha rabbuk, ameagiza Mola wako. Waqadha rabbuk, ameagiza Mola wako. Sio suala la kwamba ni hiari, ameagiza kwamba la ta'budu, msiabudu nyinyi illa yeye Mungu peke yake, illa iya peke yake. Kisha akaagiza wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili watendeeni wema, kuwatendea wema. Kwa kila ukiamka asubuhi watakiwa useme nina deni nililoagizwa na Mwenyezi Mungu juu ya wazazi wangu wawili, niwatendee wema, kuwatendea wema. Wazazi wawili wawe hai au wawe akhera, liko agizo la kutakiwa uwatendee wema. Wema wa kumfanyia mzazi wako hauishii akiwa hai. Unaweza kumfanyia wema yuko hai na ukamfanyia wema yuko akhera, lakini kuwatendea wema ni agizo kwa wazazi wawili. Wazazi hawa wawili watakiwa ujitathmini wewe ndugu yangu, kwamba je, unaamka asubuhi mpaka jua linazama unawakumbuka? Je, unalala usiku mpaka unaamka asubuhi unawakumbuka? Kama wako hai unawakumbuka wanakula nini? Unawakumbuka wanavaa nini? Unawakumbuka wanalala wapi? Unawakumbuka wanaumwa au ni wazima? Unawakumbuka? Na kama wametangulia akhera, unawakumbuka kuwaombea dua? Unawakumbuka kuwatolea sadaka? Unawakumbuka kuwaombea msamaha? Unawakumbuka kujenga hisia za kukumbuka wema wao waliokufanyia wewe? Hapo utakapojua juu ya wazazi wawili. Wazazi wawili hawa ni watukufu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitendo cha kuutufisha, kuunganisha kwamba kwanza umwabudu yeye Allah, umwabudu yeye Allah, usimwabudu ila yeye Allah. Ukimaliza kazi ya pili, wazazi wawili watendeeni wema, kuwatendea wema. Wazazi hawa wawili wamepewa nafasi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaifafanua kwa kusema ridhallahi fi ridhal walidain wa sukhutullahi fi sukhutil walidain, radhi za Mungu zinapatikana katika kuwaridhisha wazazi wawili, na machukivu ya Mwenyezi Mungu yanapatikana katika kuwaudhi wazazi wawili. Wazazi wawili wana nafasi kubwa sana kwako wewe. Siku moja mtu wa kheri, sahaba, anakwenda kutaka ruhusa aingie katika jeshi, aende akapigane jihadi kuutetea Uislamu. Anakwenda kumtaka ruhusa Mtume. E Mtume wa Mwenyezi Mungu, nakuomba ruhusa na mimi niingie katika jeshi nikapambane kutetea dini yako, kutetea dini uliyokuja nayo, kutetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume anamuuliza sallallahu alayhi wasallam, wazazi wako wewe wako hai? Akasema ndio. Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam, kwao wao wawili wazazi wako nenda kapigane jihadi huko. Fafihima fajahid, kwao wao hao wazazi wako wawili nenda kapigane jihadi huko. Nini maana yake? Kumbe wewe ukikosa jihadi hii usije ukadhani jihadi imeisha. Kwa mazingira ya wazazi wako ambao hawana wahudumu, muhudumu ni wewe. Jihadi yako wewe ni kuwahudumia wazazi wako wawili. Nenda kawahudumie wazazi wako wawili, ndio jihadi yako. Fafihima fajahid, kwao wao hao wazazi wako wawili nenda kapigane jihadi huko. Hebu linganisha mwanajeshi huyu mahiri anayetakiwa kwenda vitani akatetee dini, na huku anaambiwa vita yako wewe kashughulikia wazee wako wawili. Hao ndio wazee wawili ambao wewe ndugu yangu unao, alafu humjui baba yako kala nini, humjui mama yako kala nini, humjui baba yako analala wapi, humjui mama yako analala wapi, na kama analala analala mahala duni, pabovu, pachafu, lakini wewe unalala mahala pazuri panapofurahisha, au wanao wanalala mahala pazuri panapofurahisha. Watakiwa ufahamu kwamba radhi za wazazi wawili, radhi za wazazi wawili usiziangalie kwenye matamko yao wale wazazi. Radhi za wazazi wawili usiziangalie kwenye matamko yao wale wazazi. Radhi za wazazi wawili ziangalie wewe unavyoishi nao. Yaani wewe ndiye unayejijua kwamba unavyoishi na wazazi wako, wewe radhi ya mama yako unayo? Wewe unavyoishi au ulivyoishi na baba yako mzazi, radhi ya baba yako unayo? Yaani radhi usimpime baba, jipime wewe unavyomfanyia huyo baba. Radhi usimpime mama, jipime wewe unavyomfanyia huyo mama. Mama anaweza akakuridhia wewe kwa sababu umemfanyia hadaa. Baba anaweza akakuridhia kwa sababu umemfanyia hadaa, umemdanganya na akadanganyika, ni mwanadamu yule. Au unaweza ukamfanyia mazuri, lakini mzee mwenyewe naye siye, akawa anakulipa mabaya wewe na akampenda ndugu yako ambaye ni muovu. Wako wazazi namna hiyo. Lakini je, wewe kwa yule mzazi wako hayo unayomfanyia unaamini yuradhi? Kwa huyo baba yako, kwa huyo mama yako? Kwa kikubwa hapa ni hili jambo la nne la kuhusu wazazi wawili. Mzazi wako unamlisha? Mzazi wako unamvisha? Au mzazi wako unasema unamsaidia? Unamsaidia mzazi wako wakati yeye alipokulea wewe hakuwa akisema anakusaidia wewe. Yeye alisema hili ni jukumu langu, mwanangu lazima ale, lazima asome, lazima alale, nifanye nguvu nisilale, na nikipata tonge moja acha mwanangu ale, acha mimi nibaki na njaa. Shukurani yako wewe leo ni kusema wazazi wako wanawasaidia. Yaani hiyo kazi ina mwenyewe ya kuwalea, kazi ya kuwalea wazazi ina mwenyewe, ila wewe unasaidia saidia tu. Katika jambo baya ambalo litauangamiza umma huu ni watu kukosa radhi za wazazi wao. Na wanakosa radhi kwa sababu wamewafanya wazazi wao hawana thamani, ni bora hata watoto wao wana thamani. Kwa ndugu yangu, nikupe nasaha. Nikupe nasaha katika tathmini ya wazazi wawili. Jitahidi sana wazazi hawa wawili kuwageuza ni sehemu ya watoto wako. Kama umezaa mtoto mmoja, sema Mwenyezi Mungu amenipa watoto watatu. Kama umezaa watoto wawili, sema Mwenyezi Mungu amenipa watoto wanne. Yaani wale wazazi wako waingize kwenye bajeti ya wanao. Isifikie pahala baba yako ataka pesa ya kula, kwa sababu baba kipindi hiki watoto wanasoma bwana, yani hali ngumu sana za watoto. Yaani yeye umemtoa kwenye hesabu yako ya majukumu, umewaingiza wanao, wakati yeye hakukutoa wakati anakulea wewe. Kwa ajili hiyo sasa, kila mmoja aangalie juu ya wazazi wake wawili, kwa sababu wazazi wawili ukiwakosa umekosa pepo. Wazazi wawili ukikosa umekosa baraka. Huwezi kuunda kampuni na mtu ambaye hana radhi ya babake au radhi ya mamake, kampuni ikafanikiwa.
Hamwezi kuwa na safari ya kimaana, ya kidini, ya kimaendeleo, ya kinini, kisha mkafanikiwa wakati kwenye msafara wenu kuna mtu hana radhi ya babake, kuna mtu hana radhi ya mamake, kwa sababu huyu mtu huyu ana laana. Laana maana yake ni albu'du an rahmatillah, ni mtu kuwa mbali na rehema za Mungu. Sasa mtu yoyote ambaye yuko mbali na rehema za Mwenyezi Mungu usitarajie kupata mafanikio kwake. Kwa ajili hiyo, radhi za wazazi wawili ni jambo la kulifanyia tathmini. Mfikirie mama yako mzazi wakati amekuweka wewe tumboni, fikiria alivyokosa vyakula vizuri, fikiria alipolala kwa shida, fikiria wakati tumbo lake linacheza cheza wewe umo ndani, fikiria siku anasukuma mtoto anauza roho yake, fikiria ulipozaliwa wewe mwili wake ndio chakula, mwili wake yeye kaugeuza kwa chakula chako wewe. Fikiria ukiumwa anakuuguza. Fikiria wakati ukikosa usingizi anakulaza. Fikiria wakati wa joto anakutengenezea baridi. Fikiria wakati wa baridi anatengeneza joto kwako, hata kama hakusoma huyu mzazi. Fikiria wakati unatambaa na kulinda usile uchafu. Fikiria unademadema hataki uingie kwenye shimo. Hivi mzazi kama huyu, kazi zote hizi, we unashindwa na tonge la kumwangalia mzazi wako? Jambo baya sana hilo, Mwenyezi Mungu atustiri nalo. Kwa ajili hiyo sasa, tathmini yetu katika jambo hili la nne ni tathmini ya kuangalia wazazi wawili. Ikifika jioni, fikiria, je, wazazi wako wewe leo wamekula? Na kama wako akhera, umewaombea dua? Kama wako akhera, umewatolea sadaka japo shilingi 5 ili thawabu zimwendee mzee wako au baba yako mama yako? Uwezo unao, umechimba kisima kwa ajili ya wazee wako. Uwezo unao, umejenga msikiti kwa ajili ya wazee wako. Uwezo unao, umelisha yatima. Uwezo unao, umejenga madrasa kwa ajili ya wazee wako wapate thawabu. Mzee wako unamsahau wakati yeye haja kusahau wewe wakati wa kula kwako, kuishi kwako na kuumwa kwako. Kwa hiyo mimi na wewe tujifanyie tathmini katika jambo hili la nne juu ya wazazi wawili. Jambo la tano ambalo kila mmoja atakiwa alifanyie tathmini. Jambo la tano ambalo kila mmoja atakiwa alifanyie tathmini ni riziki ya halali. Riziki ya halali. Ni vizuri leo tukakumbushana kwamba tusikubali kuishi bila kutafakari kwamba sisi wanadamu, sisi Waislamu tumepangiwa utaratibu wa kuishi. Lazima unachokila pia ukiangalia ni kitu cha halali. Hujaiba unachokula, hujadhulumu, sio mali ya watu ya yatima unadhulumu hiyo wewe, sio pesa ya watu ambayo unaitumia nje ya matumizi mliokubaliana. Kila wakati ujitathmini katika riziki ya halali. Riziki ya halali ina siri kubwa sana. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, kullu lahmin nabata min suhutin fannaru aulabe, kila nyama iliyoota iliyonenepa kutokana na haram, nyama hiyo moto una haki zaidi kuichoma nyama hiyo. Kila nyama iliyonenepa, kila nyama iliyozaliwa, kila nyama iliyokuwa kutokana na haramu. Yani wewe kamwili kadogo, baadaye ukawa mkubwa, ukawa na nyama nyingi, ukawa mrefu, ukawa nini, kwa sababu ya riziki ya haramu, kwa sababu ya pesa za wizi, pesa za ujambazi, pesa za kuiba, basi mwili huo moto una haki zaidi kuuchoma mwili huo. Ndio maana Qur'ani ikaagiza, enyi watu nyie, kuleni katika ardhi vilivyo halali vizuri. Kuleni katika ardhi vilivyo halali vizuri, halalan tayyiba, viwe halali. Lazima kuiangalia riziki ya haramu. Riziki ya haramu uiepuke. Riziki ya haramu ni mbaya. Leo kuna watu wanaishi lakini hawaangalii riziki ya haramu. Kitendo cha kutumia riziki ya haramu kinapoteza ibada. Kitendo cha kutumia riziki ya haramu kinapoteza dua. Ndio maana leo tunakusanyika maelfu kwa maelfu tunaomba dua, baadaye dua ile haina majibu. Moja katika maradhi yetu makuu ni kula riziki ya haramu. Ukila chakula cha haramu, nguvu yako ya dua inapotea. Ukila chakula cha haramu, nguvu yako ya ibada inapotea. Ukila chakula cha haramu, hujiamini mahusiano kati yako na Mola wako. Ingelipendeza leo kumuona Muislamu anafanya pupa ya kula riziki ya halali. Ifikie pahala Muislamu aseme, siwezi kununua saa hii, siwezi kununua mkufu huu, siwezi kununua redio hii, kwa sababu redio hii huyu ameiiba huyu, na kwa kuwa ameiiba ndiyo maana anaiuza kwa bei rahisi. Mimi nikinunua huyu ataendelea kuiba.
ili kesho aibe kitu kingine cha 100,000 aniletee mimi kwa shilingi 20,000. Kitendo hicho, man aana ala maasiya, bwana mkubwa anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man aana ala maasiya, yoyote mwenye kumsaidia mtu katika madhambi yoyote, kana sharika laha, anageuka yeye, anakuwa yeye ni mshirika katika madhambi yale, walau bishatril kalima, hata kama kamsaidia nusu ya tamko. Yani dhambi, yani ule msaada wako hata kama nusu ya tamko, oko uqtul uqtul, ukaligawanya sehemu mbili, huyu akasema ok, huyu akasema tul, au ua, huyu akasema u, huyu akasema a, mpaka ule mtu akauawa. Ile kusaidia nusu ya tamko, na wewe ni mshirika kwenye madhambi hayo. Sembuse leo kununua vitu vya wizi. Vipi leo mtu anakwenda barabarani anauziwa mkufu wa dhahabu wa 200,000, anunua shilingi 15,000? Vipi leo duka lako, duka la tatu, unaleta mfuko wa ngano kwa shilingi 7,000, mfuko wa ngano shilingi 30,000? Vipi leo majambazi wanaiba bidhaa nyingi, alafu bidhaa hizo zinapata wateja, zinaingia katika mzunguko? Ni kweli Muislamu hununui kitu cha wizi? Ni kweli? Ukinunua kitu cha wizi unakula riziki ya haramu, unatengeneza mzunguko wako wa damu, wa chakula, wa ndoa, wa maisha kwa riziki ya haramu. Kwa mzunguko huo unautafuta moto wa Jahannam. Kwa ajili hiyo tujitathmini kile ikifika usiku. Je, hii nyumba ninayokaa haina haramu? Chakula nilichokula hakina haramu? Chai niliyokunywa haina haramu? Nguo niliyovaa haina haramu? Kujitathmini katika riziki ya halali kila wakati. Hiyo ni riziki ya halali, unajitathmini. Je, ni kweli wewe unafikia mahala umekula cha halali? Ni kweli? Ni kweli huli vitu vya wizi? Ni kweli? Ni kweli huli mali ya yatima? Ni kweli? Siku ya Kiyama Bwana Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, miguu miwili ya mwanadamu haitonyanyuka kwenda popote mpaka aulizwe mambo mane. Katika hayo mambo mane ni mali yake kaichuma vipi, kaitumia vipi. Mali yake kaichuma vipi, kaitumia vipi. Nikupeni tahadhari, hivi sasa kuna riziki ya haram inayoenea sana, riziki ya kula michezo ya bahati nasibu, michezo ya haramu ambayo imejaa katika masimu, imejaa katika magazeti. Kila wakati unaambiwa ukitoa 500 wapata milioni 20, ukitoa 1000 wapata bilioni, ukitoa 500 sijui unapata mwamvuli 20, ukitoa hiki wapata gari zima haisi la bure, ukitoa hivi. Kamari za aina hii zinaitwa riziki za haramu. Kwa hiyo ni juu ya kila mmoja kuangalia, kwa nini huyu mtu mimi natoa 300 yeye anipatie mie gari, hili gari yeye kalinunua kwa thamani gani na hela akapata wapi? Maana yake sisi watu 300 ni watu milioni nzima tunacheza kamari, watu 300 tunacheza kamari kwa shilingi 300 mara milioni. Kwa hiyo akinunua gari la shilingi milioni 10 ni sawa sawa tu, kwa sababu sisi tuko wengi ambao tunacheza hii kamari. Uislamu hautaki mtu apate mali pasina jasho. Eti utoe 300 upate milioni, wewe umekaa nyumbani kwako unacheza kamari 7, kamari 20. Tuacheni kucheza kamari, ni riziki ya haramu hiyo, Allah hataki. Tuacheni kwenda kubeti. Mtu anaingia kwenye holi, anabeti pale penye holi, anafikia anachagua chama gani, sijui timu gani itashinda, sijui itashindwa, anapata laki, anapata 20,000, anapata 30,000. Hebu jiulize, wakati unatabiri kwamba timu fulani itashinda, hiyo tabu iliyokupata wewe iko wapi hapo? Yaani hiyo kazi iliyokupata wewe mpaka ukathikika ni kazi gani hapo? Hivi kweli ingelikuwa unachokifanya wewe ni halali, sote tuingie kwenye magodauni na maholi, tuwe na kazi ya kuangalia TV, kutabiri mipira ya Ulaya, alafu tupate pesa. Hizo ni kamari zimegeuzwa majina. Ukisikia kubeti ndio kamari yenyewe hiyo. Ukisikia bahati nasibu ndio kamari yenyewe hiyo. Ukisikia draw sijui ndio kamari yenyewe hiyo. Tujiepusheni na kamari, kwa sababu itakufanya ule riziki ya haramu, na ukila riziki ya haramu unatengeneza mzunguko wa damu wa haramu, unatengeneza maswali magumu siku ya Kiyama, unatengeneza nguvu yako ya kuomba dua inapotea kwa sababu ya riziki ya haramu. Tujitathmini katika ulaji wetu wa riziki ili mtu ahakikishe amekula riziki ya halali. Nimalizie eneo hili la kujitathmini juu ya riziki hiyo. Jichunguze kwenye kazi zako. Ukiwa ni muajiri wewe, huwadhulumu wafanyakazi wako? Ukapata pesa nyingi kwa kuwadhulumu hawa wafanyakazi? Ukiwadhulumu hawa wafanyakazi unakula riziki ya haramu. Lakini na wewe mfanyakazi humdhulumu tajiri wako, humuibii vitu vyake, Unaingia huna kitu, ukitoka umekuwa mnene, unashindia shindia vitu vyake, uone haramu. Lakini je, mmepatana juu ya muda wa kazi? Ule muda unachelewa, ule muda unaahidi kumefiwa wakati hakujafiwa, unapata mshahara, riziki ya haramu hiyo. Je, uadilifu upo baina ya mfanyakazi na mwajiri na mwajiriwa? Ipo. Ikifika usiku, ikifika mchana, jitathmini imani yako, jitathmini swala zako, jitathmini dhambi ya zinaa, jitathmini wazazi wako, tathmini riziki ya halali. Insha Allah tukutane wiki ijayo ili tuweze kuyamalizia mambo mawili. Jambo la sita, uhusiano wetu na ndugu zetu na jamii zetu. Jambo la saba, matumizi ya neema ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha. Mambo haya saba ukiyatafakari vizuri, kama unaishi vizuri, mauti yakija yataukuta ukiwa vizuri. Mambo haya saba ukiyadharau, kuna siku utayataka, muda wake umepita tena. Inshallah tukutane wiki ijayo katika tujitathmini nambari 3 na nambari ya mwisho katika mada hii inayoitwa tujitathmini katika mambo saba. Na leo hii insha Allah tulikuwa na mambo mawili. Inshallah mimi na wewe tutakutana tena katika wiki ijayo. Kabla hatujaagana, tumuombee dua Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Mwenyezi Mungu amuingize peponi, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Ametoa sadaka yake kubwa ya kutupa ilmu bure, ilmu na malezi. Hatuna cha kumlipa ila ni kumwombea dua. Nikuombee na wewe pia mtazamaji unaponitazama popote ulipo duniani, Mwenyezi Mungu na wewe akusamehe makosa yako na akuwezeshe kufanya ibada. Na wewe pia niombee na mimi Mwenyezi Mungu anisamehe makosa yangu na aniwezeshe kufanya ibada kwa ikhlasi vile Allah anavyotaka. Mimi ni mtumishi wako Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Inshallah mpaka wakati mwingine, wassalamu alaikum wa ila liqa.